Na mtazamaji, maofisa wa usalama wamelazimika kutumia vitoa machozi ili kutawanya waandamanaji pamoja na mamia ya vijana wa Generation Z ambao walikuwa wamejikusanya asubuhi ya leo na kuanza maandamano pale jijini Nairobi, sehemu za Kitengela, ambapo shughuli za usafiri zilikuwa zimelemazwa kwa sababu ile barabara ya Waiyaki ilikuwa imefungwa na hawa waandamanaji wa vijana wa Generation Z. Na maofisa wa usalama wanazidi kumiminika kwa wingi hapa, huku shughuli za usafiri zikiendelea kurudi kama kawaida. Lakini nao vijana wa Generation Z pamoja na Wakenya wengine wameanza pia kuingia kwa wingi wakiendeleza maandamano yao. Na chanzo cha maandamano ya leo, mtazamaji wangu, hakijaweza kujulikana ni nini, lakini kama ilivyo kawaida kwenye maandamano ambayo yalikuwa yametangulia hapo awali ni kwamba hawa vijana wa Generation Z pamoja na Wakenya wengine wamekuwa wakiandamana kupinga serikali ya William Samoei Ruto, na inaweza kuwa ndio sababu ambayo pia wameweza kuingia ndani ya maandamano siku ya leo. Lakini mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, kwa sababu hawa vijana wa Generation Z walikuwa wametoa habari ya kwamba siku ya leo watakuwa wanaendeleza maandamano yao ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto, haswa pale jijini Nairobi CBD, ambapo sasa hivi shughuli ziko kama kawaida na hakuna fujo ama hakuna maandamano yoyote ambayo yameanza kushuhudiwa. Na pia miji mingine mikuu hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, kutakuwa kunatarajiwa maandamano siku ya leo. Wewe usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.